Mimi sijawahi kuona Gigy Money ameenda nje ya nchi. Kiukweli, Gigy Money aliwahi kwenda nje ya nchi? Sijawahi kuona. Na akija kwenda, hey, tutajua hatujui.
Kwa nini?
Ataita press conference.
Of course, mambo vipi mtazamaji wa QTV, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa QTV. Niko na mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, namzungumzia Hakika Rubeni. Mambo vipi mzee?
Fair, fair.
Good good.
Good, good.
Wema.
Kwema.
Mbona tabasamu linakuja na kuondoka vipi hapa?
Hapana, sio linakuja na kuondoka. Mimi ni msanii mkubwa, kwa hiyo nikipata tatizo lazima mtasikia tu.
Ukipata tatizo kama matatizo gani?
Lazima mtasikia.
Maana kuna wengine wana matatizo lakini yanashindwa kufika katika jamii ambayo wanawafahamu.
Inategemeana na cycle uliotengeneza. Mimi watu wangu wanaonizunguka wako very active. Siku nikipata shida mtasikia tu.
Okay, naona daa pazuri bwana.
Yeah, of course, yeah. Ndio maana pana watu wengi.
Watu wengi wanajua kwamba Hakika na nyumba nyingi sana, lakini kwa daa hujawahi kusema kwamba nyumba yako iko wapi. Hivi Dar es Salaam hii una nyumba?
Sio lazima useme una kitu fulani, lakini ni nzuri watu wakisema yule ana kitu fulani, kama hivi ulivyonisemea. That's cool. Natakiwa ulipwe kwa ajili ya promo, kwa sababu nikijisemea mimi mwenyewe watu wanaweza wasiamini.
Lakini tuna mjengo kwa daa huko.
Yeah. Yeah, ipo.
Ni sehemu gani au nao ni private issues hizi?
Sio private issue. Na hiyo tunaimalizia kwenye ujenzi.
Iko namaliziwa. Na imegharimu kama shilingi ngapi?
Kumalizia floor ya pili ya juu.
Ni gorofa ni unamaanisha?
Not that much, ni kama tu floor mbili. Floor mbili huwezi ukasema ni gorofa. Ni downstairs na upstairs.
Iligharimu kama shilingi ngapi hivi hapo?
Sasa bado tunaendelea
Yaani mpaka hapo ambapo mmefikia sasa hivi.
hapo, ni mpaka uende uongee na yeye nani huyo engineer mwenye anayeshikilia jengo.
Lakini wewe ambaye unamiliki hilo jengo, labda kwa haraka haraka zile pesa ambazo umetumia mpaka sasa hivi zinafika kiasi gani?
Nikwambie kitu, yani si tunaojenga mara nyingi unaambiwa tu tunataka mifuko ya simenti kiasi hiki. Huwezi ukasema nyumba tu hata haijaisha tayari unapiga mahesabu nimetumia shilingi ngapi. Kwa hiyo unakuta labda unasema na tunataka mifuko ya simenti kadhaa, unatuma. Haya, saizi tunataka hiki na hiki toto kiasi fulani, unatuma. Then at the end ndo unaweza ukajua sasa nipige toto ya whole project.
Lakini zote zinakuwa na risiti, na risiti najua kabisa zikitoka kwa yule ambaye anasimamia kule lazima ziende kwa mwenye nacho. Labda kwa zile risiti ambazo zinakujaga kwa wewe, labda kwa kila risiti moja labda inakuwa imeandikwa shilingi ngapi?
Inategemeana tunanunua nini. Unaweza ukashangaa
Hii mifuko ya simenti ambayo umetumia mpaka sasa hivi ni mingapi na imegharimu shilingi ngapi?
sio ni mingapi hatujaweka toto, ila kuna muda mnachukua mifuko ya simenti labda 100, kuna muda mnachukua mifuko ya simenti labda ya milioni 3, milioni 2, ya ni mingi.
Okay. Tumeona vijana wengi ambao wanafanya vitu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya vijana wako katika tasnia ya Bongo Movie wanaitwa kama hivyo wanafanya, namzungumzia Kili yule ambaye kama unamfahamu, ni yule Masai. Tunaona kwamba sasa hivi yuko katika jua kali. Labda kwa wewe, labda ushai kuplani kwa vile ambavyo unavifanya, labda tukuone katika hizi tamthilia ambazo zinaendelea sasa hivi.
Sio tu kumuona mtu fulani au kumweka mtu fulani, story inanihitaji. Kwa hiyo story ikionekana inanihitaji mimi haina shida, mtaniona, lakini ukiona unioni maana yake story hainihitaji mimi.
Lakini haya baadhi ya madili yanakuja.
Yes.
Na huo unayakataa, huo unaangalia story.
Huwa kunategemeana, cha kwanza tunaangalia story yenyewe inahusu nini. Kuna vitu vingine mimi siwezi kuigiza kabisa. Sio siwezi, sina kipaji, lakini kwa ajili ya kulinda heshima yangu vingine siwezi kuviigiza. Lakini pia tunaangalia makubaliano ya price. Yeah.
Na umesema kwamba kuna vitu ambavyo labda hauwezi kuviingiza baadhi ya story, yani kuna vitu ambavyo huwezi kuact kwenye baadhi ya story. Story ipi ambayo labda ilikuja kwako wewe ukasema kwamba, au ni kitu kipi ambacho kilikuja ukaambiwa bwana igiza hivi, na ukasema kwamba mimi siwezi kufanya hichi kutokana na hii jamii ambayo inanitazama?
Agasti nilipata project moja ilikuwa ni ya movie. Sasa sini nyingi zilikuwa za chumbani. Sini za chumbani, afu director anavyosema yeye sini yake atataka iende. Yani uliwahi movie za Nigeria? Yani kunakuwa karibu tunafika kwenye uhalisia kabisa yani. Kwa hiyo zinachengeshwa chengeshwa tu kamera, lakini yani tunakaribia kule kwenye. Hasa hizo za hivyo siwezi.
Zinakuwa na changamoto.
Sio zina changamoto, ni vitu ambavyo unafanya vinamtoa mtu kwenye yani namna alivyokuwa vinamuhamisha mtu kimawazo.
Kwa hiyo ni changamoto mojawapo, labda huenda labda ikasababisha bwana Hakika akasema kwamba hichi kitu mimi siwezi kukifanya.
Asini za hizo siwezi kuzifanya.
Zinaleta miamko ya kimwili hapa.
Yani sio tu, yani zinamfanya mtu akitazama anakuwa na mihemko ya kimwili ambayo sasa unampelekea mtu, wengine wanaanza kunyonga, kumasturbate. Ile dhambi we ndo muhusika mkuu. Umewakosesha watu. Kwa hiyo hakuona ulazima.
Lakini sinakuwa kama uigizaji alafu naachana nacho pale pale.
Yani wewe unaweza ukaigiza ukaachana nacho hapo hapo. Watazamaji lazima tufanye vitu vitakavyo nini? Vitakavyoifundisha jamii, vitakavyoisaidia jamii, sio vitakavyoipeleka jamii kwenye kukosea. Yaani kuna mtu anaweza akawa yuko salama tu kimawazo, anakushabikia, lakini baada ya kutazama movie yako anaanza kuwaza ngono muda huo huo. Mtu anaenda bafuni kuoga, kunyonga, kitu ambacho sasa wewe ndo source.
Hiyo ndio source. Labda mimi elimu yangu ndogo katika filamu, nachofahamu mimi kwamba filamu ni kufikisha ujumbe kwa wale ambao wanatazama. Labda vitendo hivi vinawekwa kwa sababu ya kufikisha ujumbe kwa wale ambao wanatazama, labda ni vitu ambavyo vinatendeka kweli, uhalisia wa kweli katika hii jamii yetu ya kibinadamu.
Kwa hiyo tukitaka kuigiza kuwa mtu alikufa inabidi afe kabisa.
Sio kufa kabisa, kwani pale mkiigiza mmelala, ukilala na mtu kitandani, kwani mnafanya kabisa?
Ndio maana nimekwambia hizo zina uhalisia zaidi. Unaona kiss, yani kiss inaenda ya uhalisia zaidi na inabidi unaye act uwe na hisia kweli kweli. Unaona sehemu ya sex, yani inafunikwa tu miguu kidogo hivi, huku kote mnaonekana kama mpododo unaonekana, yani tupana, yani vitu ambavyo sasa mwisho wa siku unajikuta ni mcheza ngono ambaye hukuelewa kuwa unacheza video yani ya ngono.
Lakini narudi nyuma kidogo.
Kumbe unaweza tu kama ni hiyo sini mkaonyesha watu walilala then nguo zikaangushwa chini, we end up, si ndio? Mtu anaelewa wali.
Hebu tuweke sawa hili. Narudi nyuma kidogo.
Sawa, tutakuwa tunafanya hilo tendo.
Na
Si
ngoja kwanza narudi nyuma, nataka nirudi nyuma kidogo huko.
unataka tendo lifanyike.
Nataka nirudi nyuma kidogo. Nakumbuka kuna kipindi Kanumba aliact movie moja inaitwa Oprah. Oprah, of course. Ile Oprah bwana movie ilikuwa inafundisha vitu vingi sana mule ndani kwenye ile movie. Lakini kuna baadhi ya vipande ambavyo vilikuwa vinaonyesha uhalisia kabisa wa kimapenzi, yani nazungumzia sasa hapa. Tunaona kabisa Kanumba alikuwa anamshikashika yule bidada, alikuwa Irene Uwoya nadhani. Alikuwa anamshikashika Irene Uwoya, vitu kama hivyo. Lakini bado heshima ya Kanumba ilikuwa pale pale katika jamii. Why Kanumba alikuwa anaigiza hivi vitu lakini heshima yake ilikuwa pale pale katika jamii?
Yaani hapo unachozungumzia wewe alikuwa anamshikashika. Haikuwa that too much. I just watched the movie. Yaani sasa ninavyokuambia alikuwa anamshika mshika. Alikuwa amevaa nini huyo dada? Si alimshika tu kwenye paja, sio huko alifika huko. Sasa unaona sini zetu hizo tunazozungumzia hapa.
Lakini ni
Yaani unajua sijui wewe unaonekana kazito sana kuelewa wewe. Yaani hiyo sini kabla haijatoka mnai preview. Yaani kuna sini wewe mwenyewe ukiangalia unajua kuna vitu vingine sawa umekubali kuwa wewe ni msanii, ni mtu wa sanaa, lakini kuna vitu vingine when it comes to a family wewe mwenyewe tu unaona havifai. Yaani una assume sasa babangu anaangalia hii movie ananielewaje? Kuna watu tunaoheshimiana, wewe mwenyewe unaangalia hii movie tu unaona atakuwa ananielewaje. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni lazima ujifunze tu vikupite, sio lazima nivifanye mimi, na sio lazima tukae hapa tunagombana kwamba lazima nivifanye. Kama mtu anaona viko sahihi, open, yani uwe huru.
okay. Movie gani labda ambayo labda ushawahi kuitazama na ukakuta hivi vitendo na haikukupendeza kabisa hiyo movie?
Nyingi tu za Nigeria na niliacha Bongo hapa.
Nazungumzia hapa Bongo.
Mi niwe mkweli, sio mtazamaji sana wa movie. Mi naangalia tu short clips za vichekesho basi. Movie nilikuwa naangalia za enzi za kina Kanumba, ambazo nazo hazikuwa zina hivyo sana. Yani hata ukitazama sio yani unafikiria. We unielewe.
Nakuelewa.
Na maanisha yani kuna movie ukiangalia, yani mpaka ukaimalize hiyo movie, usiponyonga we ni mgonjwa.
Safari ya Hakika kwenda Dubai alienda kufanya nini?
Nilienda kupumzika. Nienda kupumzika, na sio kwamba naenda, nilienda tu huo wakati. Naenda mara nyingi, naenda sehemu nyingi, lakini sio kila ninakoenda na nani natakiwa niseme. Dubai niliposti Nilikaa muda mrefu, almost 1 month and a half, zaidi ya mwezi mmoja na nusu nilikuwa kule. Kwa hiyo nisingekaa tu, niliposti vya huku nikaishiwa, ikabidi nianze kuposti vya nini vya Dubai. Lakini sehemu nyingine ninazoenda siku mbili tatu unarudi. Nimekuwa Pakistan, nimeenda Palestina, huko kote sijaposti, nimekaa tu siku mbili tatu unarudi.
Na hizi safari labda zote za kwenda Dubai, huko Pakistani, Palestina, labda huwa unaenda kufanya nini? Labda kurelax tu, kubadilisha mawazo, au kitu gani ambacho kinakupeleka huko?
Kupumzika. Pumzika. Hii dunia yote hii tumeumbiwa wanadamu. Kwa sio vizuri kutumia sehemu ndogo.
Kwa hiyo hakika ambaye tunamtazama akiwa Tanzania na hakika wa Dubai ana tofauti gani?
Utofauti wake huku naishi kama mtu maarufu, ukizunguka huko nyuma watu wanajua mtu fulani maarufu, lakini kule naishi kama mwanadamu wa kawaida kabisa. Watu hawanifahamu, watu wako busy na maisha yao.
Na vipi labda tabia za watu wa huko na wa huku zinatofautiana vipi?
Kila nchi ina tabia tofauti tofauti, labda ya nchi gani?
Ya Dubai inazungumzia hapo.
Nchi ya Dubai. Nchi ya Dubai nilichopendea hasa watu wa kule wako busy na maisha yao. Yaani unaweza ukakaa hapo ukaanza kujiuza, they don't care, watapita watakuacha hapo hapo. Ya, kwa hiyo bongo hapa ukisema ukae hapo nje uanze kujiuza saa hizi, utajua hujui
Na ushatengeneza labda urafiki na watu wengine ambao wako huko Dubai?
kwamba nianze kujiuza.
Nimezungumza urafiki, marafiki labda ushawahi kupata huko.
Sasa wewe nani wewe? Sasa utaendaga Dubai huko nchi zote hizo hata huna mwenyeji.
Na ulifikia hotelini labda nataka kufahamu hili, na hoteli ambayo ulifikia iligharimu shilingi ngapi?
Nga nifikia hotelini. Japo sikufikia hoteli ya kitalii sana, lakini ni hoteli tu za kawaida. Sikufikia hoteli za gharama hizo, ni hoteli tu za gharama za kawaida.
Na kwa siku labda hoteli zake kule kulala shilingi ngapi kwa pesa za Kitanzania?
Kwa siku 5 ni milioni 3 kama na laki 2 kwa siku hizo tulizokaa. Yaani kwa hizo siku tulizokaa, kwa piga wiki milioni 3 na laki 2 mara wiki 4 mara wiki 6, mwezi mmoja na nusu ndo nilikaa.
Mwezi mmoja na nusu, pesa mingi sana ambayo ulitumia. Kwa hiyo
Sio nyingi. Sio nyingi.
lile neno
Nikwambie kitu. Wewe unaweza ukawa na 20,000 kwako ukaona ni nyingi. Mwingine anaweza akawa na milioni 100 anaona ni hela kidogo sana. Kwa hiyo inategemeana na wewe umekulia kwenye maisha gani. Wewe unaonekana umekulia maisha ya shida sana. Hiyo sio hela nyingi, ni hela.
kwa hiyo lile swala ambalo lizungumzaga Nifa kuhusiana na kwamba ameshai kwenda Dubai ambayo hoteli moja kwa siku kulala shilingi milioni 1. Ni la ukweli.
Nifa ndo na
Kama unamfahamu anauzauza nguo sasa hivi.
alisema.
Alishai kwenda Dubai na akalala hotelini ambayo kwa siku nalipia milioni 1.
Yaani nikwambie kitu, kwa saizi hakuna kitu unaweza ukadanganya. Mimi tungekuwa tupo karibu na nani mtu wa gari, ningekuonyesha risiti zote. Kwa kama anasema alilipia milioni 1, si anawaonyesha tu watu risiti. Lakini pia zipo hizo hoteli za hivyo.
Lakini kuna baadhi ya watu walipinga ili swala.
Sasa waliopinga si kwa sababu hawafahamu.
Walipinga kutokana na maisha yake.
Wao unavyopinga kitu lazima useme mimi nilienda nikalipia hii. Sasa ulipinga sehemu ya nje ya nchi ulioenda ni Zanzibar basi.
Unaamini kwa hawa mastaa ambao
Kwenda mimi najua hiyo wote waliopinga ni watu wa hali ya chini.
Okay, unaamini kwa hiyo unataka kuniambia Gigi Money ni mtu hali ya chini? Maana Gigi Money ndo alipinga ile swala.
Sasa kama alipinga lazima aseme yeye alivyoenda alilala kwa shilingi ngapi. Mimi sijawahi kuona Gigi Money ameenda nje ya nchi. Kiukweli Gigi Money aliwahi kwenda nje ya nchi? Sijawahi kuona. Na akija kwenda, hey, tutajua hatujui.
Kwa nini?
Ataita press conference. Sababu sijawahi kuona Gigi Money ameenda nje.
Na hiyo press conference itagiwa jina gani?
My route to Dubai.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwanza kabla tujamalizia kwa Gigi hapa, nataka turudi hapa. Wewe una imani, unaamini kwamba hawa madada ambao wana act, ambao wako katika industry na unazungumzia mastaa kwa wanauza nguo, unadhani zile pesa ambazo wanazipata zinakuwa ni pesa mingi sana zinazowafanya paka wanaenda Dubai na kulala hoteli ambayo wanalipa shilingi milioni 1 ndani kwa siku hii moja?
Yaani nikwambie kitu, ukitaka ujipe stress na maisha ya watu utashindwa kufanya mambo yako. Mtu amekwambia alienda Dubai akalipa milioni 10 hoteli, believe. Akiwa alilipa kidogo, hii inakuhusu nini?
Kuna watu walipinga, ndo kama hivyo nimekuambia.
Sasa unapinga, ukipinga inakuhusu nini?
Wanasema kwamba zile
Wewe ndo mwenye hoteli aliyolala.
pesa ambazo wanazoingiza kupitia mizigo ya nguo Bwana hazijitoshelezi. That's why hawezi kulala hoteli ambayo inalipa shilingi milioni 1.
Kwa tukisafiri lazima tuende na hela za kuuzia nguo tu. Mimi mbona nilienda huko na sikutumia hela za kwenye biashara zangu. Kuna marafiki zangu waliniofa wakaniongezea hela. Kuna mtu nilikuwa na date naye muda huo japo tuliachana aliniongezea hela, not bad.
Mpaka sasa hivi umedate na watu wangapi? Maana umedate na watu wengi.
Wengi sana.
Kama wangapi?
Hey, yani naendelea kuhesabu. Kwa mwezi huu wa 8.
Yaani katika maisha yako ukipiga hesabu, ukuaji wako au tuzungumzie ustaa wako, ulipoanzia kuwa star mpaka sasa hivi umedate na wanawake wangapi au na watu wangapi?
Kamera ina memory ya kutosha, manake bado nahesabu.
Lakini unafika kwenye 70 hivi au 15 na wanavuka.
Wanafika.
Yote inatokana na nini kudate na watu wengi hivi?
Yani sina spend, yani inatokana na kwamba people come people go.
People come, people go, lakini kila anayekuja na tabia zake. Why umedate na wengi? Na je, labda huenda tabia zao zikawa zinafanana, that's why ukaamua kuachana nao wote.
Sio kila tunaoachana ni kwa sababu ya tabia. Wengine kunakuwa na sababu labda amesha move, ameondoka, ameenda mkoa mwingine au nchi nyingine. Wengine mi watatu nimedate nao walishaenda nje ya nchi, nani huku wako huku Miami, huku wanafanya kazi Miami ya Marekani beach pale. Sasa mtu hayuko huko Miami anafanya kazi huko, tutakuwa tuna date online kweli? Mimi penzi la online siwezi. Kwa hiyo unakuta mmeachana kwa hizo sababu. Wengine tuligombana, wengine tuliachana kawaida, wengine hatukuwa tumeamua kudate, yani tu ni one night stand up basi. Kwa hiyo ukijumlisha wote, yani kuna watu wengine ukipita hivi una scroll unakuta labda sio hapostigi vitu, unakuta siku hiyo kapost unasema ha, huyu nilishawahi kudate naye. Kwa hiyo ndo hivyo, na sio mimi tu, nafikiri watu wengi wako hivyo.
Unadhani kwa nini hili wimbi la watu kudeti, unakuta mtu anadeti wiki moja na mtu wanaachana? Unadhani kwa nini inatokea sasa hivi?
Watu wanapenda ladha tofauti tofauti. Kuna muda mnaachana na mtu sio kwamba eti mmegombana, ni kwa sababu tu umetosheka. Na uwezi ukashiba ukaendelea kula tena, utavimbiwa.
Kwa sasa hivi watu wakitosheka kila mtu anachukua njia yake.
Kwa hiyo unavodate na mtu, ushauri wangu kwa saizi, unavodate na mtu tena wakati fulani hata kama mnaingia kwenye ndoa na mtu, ingia na mtu huyo kwenye ndoa au mahusiano ukijua lolote linaweza kufanya nini kutokea, ila ukijiegesha pale kama ndo yani umemuumba wewe,
Na vipi hawa ambao labda mahusiano yao yamefika takriban miaka 3, vipi hao wamewezaje kuishi?
Kwamba amewezaje kuishi? Hamna, yani unajua ukiona wewe mahusiano yako yanasumbua, haimaanishi watu wote wanasumbuka na mahusiano. Kuna watu wametulia sio miaka 5, hata miaka 20 wametulia, hao ndo wasampo. Hatuwezi tukapoteza test yote. Kuna watu lazima wanabaki wasampo, kuna wengine tumechaguliwa kama ya sampo ya malaya. Kwa hiyo unaona sasa mimi nipo, mtu akitaka kuzungumzia au kuna watu wanatembea na watu wengi ananitolea mfano nini? Mimi. Kwa na mimi nimeumbwa ili niwe sampo kwa wengine. Na wengine nao wameumbwa ili wawe sampo kwamba jamani ndoa zinawezekana. Wengine wameumbwa kuwekwa sampo kwamba unaweza ukafunga hata ndoa 6 ukaachika zote kwa mfano fulani. Kwa hiyo tunaumbwa wengine wa sampo.
Na kuna wengine wanaomba kutongozwa huko.
Kuna wengine tumeumbiwa kuumizwa. Yaani mtu akitaka kuzungumzia maumivu ya mapenzi anakutaja wewe. Kwa hiyo tumeumbwa wa sampo hiyo.
Na vipi kuhusiana na hili Rayvanny kuliandika katika Insta story yake kuhusiana kwamba anaomba kutongozwa na wanawake?
Ameandika kwenye story. Sasa inabidi umuulize, mimi sio mfuatiliaji sana wa story.
Yaani kwa kumtazama Rayvanny na ustaa ambao yuko nao,
Huwa anataka kutongozwa.
unadhani kwamba atongozwi mpaka aandike?
Sijajua kwa sababu mimi sio mpitiaji sana wa DM zake. Unaweza ukashangaa kweli atongozwe. Kwa mfano mimi kuna muda unakaaga muda mrefu sana hautongozwi. Kuna muda unajua ukiwa una tajiri sana au mtu maarufu sana, mtu anaweza akawa na nia ya kukutongoza, lakini akikumbuka huyu ni Hakika Ruben ana alivyo mchambaji vile, atanivua nguo. Kwa mtu anaacha. Mwisho wa siku kumbe mi sio mgumu hivyo. Yaani ukinitumia tu kimoji cha I love you, Jioni nakuuliza leo tunalala wapi? Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa sababu ya vile ulivyojibrand, unatengeneza clip za kuchamba watu, mtu anakuogopa. Kwa mfano kama Diamond, unaweza ukasema Diamond atakuwa na watu wengi, kumbe maskini ya Mungu watu wote wanamuogopa. Kila mtu anasema atakuwa na watu wengi, kumbe mwisho wa siku hana hata mtu mmoja, wote mmemsusa. Yeah.
Lakini watu wengi wanaamini kwamba mtu ukishakuwa star basi DM yako itakuwa imejaa watu tofauti tofauti, wengine wakikutongoza, wengine wakihitaji kazi. Why Rayvanny na ukubwa wake wote ule, watu wanajiuliza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram vile, ina maana kwamba hakuna mwanamke ambaye labda ameshawahi kumfuata na kumtongoza
Ukubwa waje?
wa muziki ambao anafanya.
Kwa hiyo anatongoza mziki au anamtongoza yeye?
Sasa si star kioo cha jamii, anaonekana na watu.
Hamna. Kuna muda unapitia changamoto hiyo, unakaa muda mrefu tu utongozi. Mimi kwa mfano kama hivi nimeachana na huyo mtu this August, huyo ambaye alikuwa amenisaidia mpaka nikaenda hiyo trip ilikuwa ya Dubai. Nimekaa muda mrefu sana yani nikiwa single kabisa, sina mtu.
Lakini watu wanakutongoza.
Sasa unatongozwa na mtu maskini umpeleke wapi jamani?
Si mnaanza naye maisha.
Maisha mimi nishaanza muda. Nishaanza muda kwa kweli.
Kuna msemo mmoja anasema kwamba pesa isiwakute yani pesa isiwakute mnapendana, pesa yani pesa ije wakati yani iwakute mnapendana. So pesa yani pesa iwafanye mpendane. Hili labda unalizungumziaje? Pesa iwakute mnapendana, yani mnapendana au pesa ndio iwafanye mpendane?
Yaani hiyo ni misemo tu. Misemo ipo mingi, lakini sio lazima yote tuitumie. Mimi nakwambia ukweli, mahusiano bila hela, bila kuombana hela ni mazuri sana. Lakini nafikiri hujajaribu mahusiano na kupeana hela. We, ladha yake msala, sura ya Kizanzibari.
Yanakuwa mazuri zaidi.
We.
Turudi kwa Hakika. Hakika kuna kipindi bwana ulikuwa nazungumzia Video King, tulisha kuona kuna baadhi ya video hivyo. Lakini sasa hivi umekata kabisa. Vipi wasanii labda waje wahitaji fursa hii kuwa kama Video King au wasanii wa kike, au nini ambacho kimekufanya Hakika sasa hivi tusikuone kwenye baadhi ya nyimbo za wasanii?
Test yangu imeisha. Ile ladha imeisha. Kwa hiyo ipo siku labda huenda pia, unajua hivi vitu vinaendana na script. Script nyingine ukiandika itanitaka mimi tu. Yaani upige huku huku script itanitaka. Sasa wewe unaona script ya wimbo, director anasema tunamtaka kijana gentleman mwenye six pack, aliyepaa hewani, mnyama mnyamwezi. Sasa mimi nimekaa kiunyama sana. Nimekaa kinani hivyo ki hip hop sana. Hamna, mimi nimekaa kiasala asala. Kwa hiyo unakuta lazima watafute mtu anayeendana na script. Mimi mbona kama ni hivyo ingekuwa tunawekana kwa sababu ya majina.
Kwa hiyo
Mimi nina marafiki zangu wengi ni madirector. Wana direct tamthilia kubwa kabisa. Lakini unakuta hakuna script inayonihitaji mimi. Yeah.
na vipi kuhusiana na hili swala, kuna baadhi ya video ambazo ulikuwa unaziposti sehemu mbalimbali tofauti tofauti ya status ya WhatsApp nini vitu kama hivyo. Tunamwona mtu mmoja ambaye alikuwa anaimba nyimbo za Injili ambaye umefanana naye. Tunataka kufahamu una undugu naye au yule ni Hakika mwenyewe ambaye huyu ambaye tunamfahamu sasa hivi?
Mtu alikuwa anaimba nyimbo za Injili, anafanana na mimi? Mimi sijawahi kuona.
Hiyo ni wewe, lakini huenda labda ukawa ni wewe.
Mimi mwenyewe niwahi kuimba nyimbo za Injili na sijaacha, naimbaga ila kwa siri siri sana.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa wanakufananisha na huyo mtu.
Hamna, huenda ni mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Huyo mtu mimi sijawahi kumuona zaidi ya mimi. Mimi sifanani na mtu yeyote.
Nilikuwa naona hata mwenyewe.
Kakaangu sikia. Yaani we unachengesha mara, mimi sifanani na mtu yeyote. Mimi nilikuwa naimba nyimbo za Injili basi.
Na umefikia labda kwa nini sasa hivi umeamua kusimama?
Ya, nimesimama vizuri sana kwenye wokovu.
Nazungumza kusimama kuimba hizi nyimbo za Injili. Gospel, labda nizungumzie gospel.
Sijasimama, sema tu sijaziposti. Ila nina EP na nyimbo kama 18, 17 hivi za gospel. Singeli, zuku zipo humo.
Tunarelease lini?
Siku tu nikiamka vizuri na release. Sina mtu anaye
Hebu tupe kionjo kimoja cha nyimbo yako moja.
nyimbo moja. Nyimbo moja ya gospel inaimba, onjeni muone utamu wa Yesu we.
Nataka ya kwako.
Ya kwangu hiyo nyimbo. Hata kama kuna mtu aliiba nyimbo yangu release. Mimi nabaki na msimamo wangu ni nyimbo nyingine.
Hebu tuendelee sasa. Hiyo hiyo ambayo ulikuwa nayo.
Iye.
Au nyingine kama ni ya kwako uko nayo, hebu tuimbe nyingine tofauti.
Lakini Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara imara. Hakunena kwa siri wala katika giza, aliwaambia hao wamupendao, nitafuteni bure.
Okay, sawa. Kumbe tukiachana hakika watu wengi unajua hawaaminiki kwamba yule ambaye walikuwa wanamuona anaimba zile nyimbo za Injili kwamba ni hakika.
Sasa kama hawamwamini Mungu, mimi mwanadamu ataniamini?
Walikuwa waamini kama wewe ni wewe, yani yule ni wewe. Walikuwa wanaamini kwamba hakika ni mchekeshaji tu. Hivi ambaye vingine ambavyo wanavifanya si yeye, labda ni mtu ambaye ametokea, labda amefanana naye. Kwa sababu tukitazama zile nyimbo na sasa hivi ulivyo hivi, au tukitazama zile video za zile nyimbo na sasa hivi ulivyo, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana hata nilivyofika hapa nilikwambia kwamba da imekupenda bwana.
Kwa nini hampendi vitu viwili tofauti? Mnataka vitu viwili viwe vinafanana.
Yani kama zamani kule ulikuwa mdogo mdogo.
Nikwambie kitu, yani wewe usimkadirie mtu. 2 weeks, last week, last 2 weeks, yani wiki mbili zilizopita nilikuwa sehemu nafanya semina ya injili kabisa kama mhubiri pale, na watu wanaanguka pepo na waombea wanainuka kabisa.
Okay. Na umesema kwamba
We mwenyewe yani sijakukazia tu, yani kama wewe unaonekana changudoa hivi, hii mkono mmoja tu ushaenda chini.
na kwenye hili labda ushai kuplani kufungua kanisa lako?
Sio lazima ukiwa unafanya kazi ya Mungu au unaimba au una nini, una upako, lazima ufungue kanisa. Hamna
Hauna, ila hiyo plani labda ipo au hakuna?
plani ya kufungua kanisa. Mimi sidhani.
Huko mbele. Na umesema kwamba una nyimbo tofauti tofauti, manake kuna nyimbo ambazo umeimba melody tofauti tofauti. Umezungumzia Singeli hapa. Una ngoma ya Singeli, kwa hiyo naweza nikaipata kidogo hata kwa kapela.
Yeah, gospel. Tutaiachia kwenye EP. Hiyo IP.
Lakini hebu imba nyimbo yote kwa mfumo wa Singeli, yoyote ile tofauti na hii ambayo labda ipo kwenye EP.
Ya gospel. Ya singeli. Hapana. Yaani huwezi ukatoa nyimbo ya kidunia ukaileta kwenye nini? Kwenye nyimbo ya dini. Hatujaishiwa hivyo watu wa gospel kiasi cha kuchukua nyimbo ya kidunia uilete nini? Mungu hajaishiwa hivyo. Kwa hiyo tuna vitu vingi tu. Kama tutaka kuimba nyimbo ya singeli, naimba tu ya kwangu mwenyewe.